Na tunaanza na kipashio cha kwanza ambacho ni cha pili, si ndio? Si tulizungumzia sauti. Sasa kutoka kwa sauti tulizungumzia sauti za aina mbili, si ndio? Konsonanti na nini? Irabu. Sasa tukaunda silabi. Sasa tunaenda kwenye silabi. Na silabi ni nini? Ni tamko moja katika neno. Tamko moja. Hata katika mtihani ukisema tamko moja, kuna mtu hapa ametengeza mafuta huku. Tamko moja. Tamko moja ama umeandika pia inaitwa nini? Ni tamko moja. Au ni pigo moja la sauti. Vizuri sana. Pigo moja la sauti au tamko moja katika neno. Hiyo ndiyo silabi. Ni kama vile unaambiwa baba, unasema ba ba. Mmomonyoko unasema m mo mo nyo ko. Endelea. Endelea. Si ndio? Lazima ujifunze hivyo. Uhondo, uhondo. Jamii, jamii. Vizuri sana. Kwa hivyo ni tamko moja katika neno. Kwa hivyo twende katika muundo wa silabi. Na katika kuna miundo mbalimbali ya silabi, na ukiambiwa muundo ni jinsi kitu kilivyotengenezwa, kitu kimetengenezwa vipi. Kwa hivyo tunaangalia silabi hizi tunazungumzia zinatengenezwa vipi au zimeundwa. Ukisikia kitu kimeundwa, muundo, si ndio? Ndani kimeundwa kwa nini? Kwa hivyo kuna miundo tano. Miundo tano ya silabi. Kwanza kuna irabu pekee, si ndio? Kisha kuna konsonanti pekee, si ndio? Kuna nini tena? Konsonanti irabu, si ndio? Kisha kuna konsonanti, konsonanti irabu. Kisha mwisho kuna konsonanti, konsonanti, konsonanti irabu. Miundo ni hiyo mitano peke yake. Na huwa inaandikwa hivyo. Na kama ni ile irabu pekee, kwa mfano neno oa lina muundo wa irabu pekee. Kuna o na kuna a. Unapaswa kuandika hapa chini hii ni irabu, unaandika hapo chini i na hapa chini nini? I. Si ndio? Hiyo ni oa. Kuna neno lingine pale ingia. Kwa hivyo neno hili ukiulizwa ina silabi ngapi, unasema ngapi? Tatu. I, ngi, a, si ndio? Kwa hivyo hii ni irabu, si ndio? Na hii ni irabu. Achana na hii kwanza ya katikati. Kwa hivyo i na a za mwisho zote ni irabu, irabu. Kisha kuna muundo wa silabi ya konsonanti pekee. Neno kama mtu. Ni nini? Konsonanti. Si imeundwa ni mtu. Neno hili unauliza lina silabi ngapi? Lina ngapi? Mbili, si ndio? Kuna neno kama mto. Silabi ni ngapi? Mbili. Haya, angalia neno kama nini? Maktaba. Na mimi nataka kukufunza hivi kwa sababu sijui watu wengine watakufunzaje, lakini hiyo najua ndio sawa kabisa. Maktaba. Hivyo ndio vinapaswa kufunzwa. Hata nani akikwambia nini? Kuna hii ya kwanza ma, ya pili ka, ya tatu na ya nne. Kwa hivyo ukiangalia ile ka iko pale ni konsonanti pekee. Si ni sawa? Kwa hivyo neno hili lina silabi ngapi? Nne. Si ni sawa? Tuangalie neno nchi. Nchi lina silabi ngapi? Mbili. Vizuri. Nchi. Na hii ni konsonanti. Si ni sawa? Kisha kuna konsonanti na irabu. Na maneno mengi ya Kiswahili yana konsonanti na nini? Irabu. Tuangalie neno kama nini? Kaka. Katika ka ni konsonanti na a ni nini? Irabu. Konsonanti na irabu. Maneno mengi yako hivyo katika Kiswahili. Vile vile angalia darasa. Darasa lina konsonanti, lina silabi ngapi darasa? Vizuri, darasa. Na muundo ni huo, konsonanti irabu, konsonanti irabu, konsonanti irabu. Aya, karatasi na ngapi? Karatasi nne, si ndio? Unapiga makofi hivyo unakumbuka karatasi.
Kwa hivyo pia muundo ni huo, konsonanti irabu, konsonanti irabu, konsonanti irabu, konsonanti nini? Irabu. Aya, kisha kuna konsonanti mbili na irabu, konsonanti, konsonanti, irabu. Neno kama mbago ina silabi ngapi? Mbili. Mba na vu, si ndio? Kwa hivyo ile mba ni konsonanti, konsonanti, irabu, si umeona? Hii ni silabi ya kwanza, hii ni silabi ya pili, si ni sawa? Kisha kuna maneno mengine yana konsonanti, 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 irabu. Kwa hivyo konsonanti tatu. Kama neno kama nini? Bweha. Ina silabi ngapi? Mbili. Si ni ya kwanza bwe, kisha ha. Alafu kwa hivyo hapa ni konsonanti, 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 irabu, si ndio? Neno kama jangwa ni konsonanti, ni silabi ngapi? Mbili. Silabi ni mbili. Kwa hivyo na pale ni konsonanti, ga ni konsonanti, wa ni konsonanti, kisha nini? Irabu. Lazima pia uwe na mifano mingi. Si unaona hapa zikiandamana hivi konsonanti tatu tunasema ni silabi mwambatano, si sawa? Elewa na umeelewa ule muundo wa silabi?